Skuli ya Sheria Zanzibar imetiliana saini mkataba wa mashirikiano MOU na shirika la Lawyers Without Borders kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wa masuala ya sheria, hususan katika eneo la kupambana na vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu. Kufuatia hatua hiyo ya utiaji saini mashirikiano hayo, Naibu Mkuu wa Skuli ya Sheria Wakili Msemo Mavare amesema makubaliano hayo yatahusisha utoaji wa mafunzo na tafiti kwa lengo la kutambua mbinu mpya zitakazosaidia mapambano dhidi ya vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu.
Tumesaini maridhiano au makubaliano, Memorandum of Understanding, kati ya Skuli ya Sheria Zanzibar na taasisi inayoitwa Lawyers Without Borders. Hasa hasa wao ni wanashughulika na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, madawa ya kulevya na rushwa. Tumeingia nao makubaliano ya kufanya kwa pamoja mafunzo mbalimbali na tafiti mbalimbali, kwa sababu ukisoma sheria ya Skuli ya Sheria ya Zanzibar, sheria namba 13 ya 2019, miongoni mwa majukumu yake ni kutoa taaluma au mafunzo ya sheria kwa kada zote za sheria nchini, lakini pia kufanya tafiti, na tafiti maana yake ni kwamba zitumike katika kuendeleza sekta ya sheria nchini. Ni vizuri sana kufanya mafunzo mara kwa mara kwa sababu kila siku hizi mbinu zinabadilika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi ndugu Joseph Kisole kutoka shirika la Lawyers Without Borders amesema mafunzo hayo yatasaidia wataalamu wa masuala ya sheria juu ya njia mbalimbali za kukabiliana na matukio ya aina hiyo.
Sasa tuko kwenye mradi mpya wa namna ya kucombat au mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu kwa mainland Tanzania na hapa Zanzibar. Sasa tunawajengea uwezo kwanza maafisa wa sheria au maafisa wa mahakama na jamii kwa ujumla, namna gani ya kuripoti haya matukio, namna gani hawa maafisa wa sheria wanaweza wakafanya upelelezi na kuwafikisha watuhumiwa katika vyombo vya dola, hasa mahakama, ili waweze kupata haki zao. Na sheria zipo nzuri Tanzania. Ndio tunasema tunajengeana uwezo kwamba tuna share experience kutoka nchi mbalimbali na wataalamu wa Tanzania, tunakaa pamoja, tunaona kipi gani kinaweza kufanywa kwa usahihi zaidi. Lakini Tanzania ina sheria nzuri, sheria ya mwaka 2008 ya mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kinachofanyika tu ni kushare experience, kwa sababu makosa haya ni makosa yanayovuka mipaka na makosa haya mengine yanafanyika humu ndani.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wenzake, ndugu Mohamed Kasim, wakili mkuu wa serikali kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP, amesema kuna umuhimu mkubwa wa kupata mafunzo hayo ili kuisaidia jamii kujinusuru na vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu.
Na masuala haya ya usafirishaji haramu wa binadamu hapa Zanzibar hayajakuwa makubwa kiasi hicho, lakini tuna haja ya kupambana nayo ili kuzuia yasiwe makubwa na yasitokezee. Vitendo hivi vya usafirishaji haramu vina changamoto nyingi na vina athari kubwa katika jamii zetu. Kuna watoto, kuna watu wazima ambao hufanyiwa vitendo hivi. Inawezekana wakawa wanasafirishwa katika masuala mazima ya ufanyaji wa kazi, wanasafirishwa kwa ajili ya shughuli zima za kingono. Sasa sisi kama washiriki leo tumefarajika sana kwa sababu utiaji saini wa MOU hii itatupelekea sasa kutujengea uwezo wa kuweza kuendesha kesi zikitokezea, lakini vile vile kutujengea uwezo vipi kuisaidia jamii ili wasijiingize katika vitendo hivi.
Utiaji saini wa mashirikiano hayo kati ya Skuli ya Sheria na shirika la Lawyers Without Borders umefanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika hoteli ya Zanzibar Ocean View. Mashirikiano hayo yamepangwa kuwa ni ya muda mrefu yatakayojikita katika maeneo mawili ambayo ni mafunzo na utafiti kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu.
Mafunzo hayo yatawashirikisha maafisa kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo mahakama, waendesha mashtaka, mawakili wa kujitegemea, taasisi za upelelezi ikiwemo mamlaka ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya pamoja na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.